Bana, mbele yako naitwa Seko Brand, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Tumekuja kuzungumza naye hapa kuhusiana na changamoto ambazo zinapita kwenye mitandao ya kijamii. Stories zinakuwa nyingi sana, watu wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na rapa kutokea nchini Marekani pale, anaitwa Puff Daddy aka P Diddy. Bana, ndani ya mwezi mzima huu amekuwa yuko trending, ana trend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na story ambazo zinasemekana, wengi hawana uhakika nazo, lakini story ambazo zinamweka hatiani Puff Daddy, rapa P Diddy kutokea Marekani. Seko Brand ana lipi la kuzungumza kuhusiana na Puff Daddy? Seko Brand.
Yeah, inakuwaje mzee wangu?
Bana, wanakuita
Seko Blandi, blandi kubwa sio kitoto la kwanza kama la pili, jiulize la tatu itakuwaje? Unyonyaji mwingi, milio kidogo, watoto wanasema ai.
ai.
Yeah.
Bana, game ya Bongo Flava kama unavyoiona inachanja mbuga, wasanii wanafanya vizuri sana kwenye muziki eh.
Ya, yani soko dogo mzee. Wanafanya kazi kubwa sana kama yani wanafanya kazi kubwa yani game ilipotoka na this time game mbili tofauti. Yani sasa hivi game ni kubwa mno, yani kubwa mno kwa sababu sasa hivi 90% hata taifa letu linajulikana kimziki pia.
Okay. Mimi nataka Seko Brand anitajie list ya wasanii watano ambao wanafanya vizuri, ila anzia namba 5 alafu uje unitajie namba 1 wa Tanzania ni nani. Story ni nyingi sana, kila mtu ana msanii wake, lakini Seko Brand mziki anajua, si ndio? Maana yake aanzie namba 5 mpaka namba 1. Namba 1 pale nani anakuwa ameshika? Anzia namba 5.
Tanzania namba 5 Marioo. Rayvanny.
Rayvanny namba ngapi?
Rayvanny kama namba 4 hivi mzee.
Ah, namba 4 Chui.
Yeah.
Chui.
Chui, tunaanza tena. Marioo.
Kwa hiyo namba 5
Namba 5 Marioo. Namba 4 Rayvanny.
Vivan Boy.
Yeah, 3 Kiba.
King.
Yeah, namba 3, namba 2 Harmonize.
Seko King umempa namba 3.
Namba 1 Diamond Platnumz. Hiyo ni list yangu Ya kwangu.
Ya kwako. Kwa sababu gani King kwanza umempa namba 3?
King simuoni sana kimataifa yani. Hao watu niliokutajia kidogo naona kama ndo wanafanya sana bendera yetu Tanzania inapeperuka, kama mtu Diamond, Harmonize wanafanya makubwa sana ili bendera yetu Tanzania izidi kufika pale tunapopataka sisi wa Tanzania.
Yeah. Lakini watu wanasema Harmonize kama amewekeza sana nyumbani Tanzania.
Inategemea, unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake katika kuangalia na katika kuona. Kama mwingine anaona hiki, mimi kama mimi naona Harmonize ni mtu anapambana sana kimataifa na ashirikisha mastaa wengi wa kimataifa ili tu kwamba na sisi wa Tanzania siku moja tuonekane huko juu.
Okay.
Yeah.
Ngoma ipi ya Harmonize unasema hii bwana, hata wazungu wenyewe wakiisikia au Black America, hii ngoma ya Harmonize kweli imefika international?
Single Again.
I'm a single again.
Single Again ni ngoma moja kubwa sana. Sema tu sijajua mwenyewe kuna sehemu gani aliumba, lakini maana angepata makolabo mengi sana ya kimataifa kwenye Single Again.
Si amefanya na nani na rapper yule wa Marekani yule?
Hasa ni rapper ambaye 90% watu hawamjui. Utakuwa kufanya kazi na mtu ambaye hata watu kwenye masikio, kwenye macho wanamjua.
Amefanya na Bobby Shmurda, yes, ngoma ile inaitwa I Made It nadhani. Hii hayo ni matunda sasa baada ya kufanya Single Again.
Single Again, ndio maana nikwambia Single Again ni ngoma kubwa sana kwa Harmonize. Yeah.
Kwa hiyo tunampa namba 2.
Harmonize namba 2 bro, anaanza Mondi, Harmonize, Kiba, Rayvanny, Marioo hao mimi kwa mimi unajua kila mtu na mtazamo wake. Mimi ukiniambia sasa hivi wasanii watano wakali Bongo hapa lazima nitakwambia wapo.
Au hapo.
Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Marioo.
Hapo ndani hayupo Darasa, hatujamuona mweke Joy Melody na wasanii wengine. Zuchu hatujamuona ndani hapo.
Yeah, au mimi kwangu siwaone, wangu kutajia watu ambao mimi nawaamini.
Ibra kutokea Konde Gang.
Ibra si bora hata mimi mzee. Ibra kawaida tu. Wasanii tu wa kawaida.
Ibra.
Kwa mimi Ibra na mimi naona bora hata mimi. Ni msanii tu ambaye kila siku namuona yuko pale pale anatatalika tatalika tu.
Au sio? Lakini kuna Angela pia.
Ndio wale wale kama mimi tu.
Au zaidi ya wewe.
Kama Nabutua anakuwa zaidi ya wao kwanza.
Au sio? Bana, kuna hizi skendo ambazo zinasemekana, story zinasemekana za msanii Puff Daddy kutokea Marekani. Umezisikia hizo story?
Yeah, nimezisikia, ni story kubwa sana. Kwanza
Sasa kupitia career yako ya muziki, unadhani na story hizo, wewe kama Seko Brand ambaye una malengo ya kufika mbali, unaposikia story kama hizi, kwa kiasi gani zinakurudisha nyuma?
Ni kweli ni story ambazo zinafanya wasanii wengi sana ambao sisi hatujafika pale tunapopataka tukatika matamaa fulani hivi kuona inakuwaje tena mablaza zetu kama hao wakubwa wanafanya vitu kama hivyo sometime. Lakini kikubwa tu focus tu katika muziki wetu, tu focus tu katika career yetu ya muziki kitanzania ili tufike na sisi tuzungumziwe kama hivyo, lakini sio kwa ubaya au sio kwa uzuri.
Ni story ambazo si hazituhusu sana Watanzania. Unajua ni story ambazo tuache tu wenyewe waendelee kuzungumza, waendelee kujua nini kinaendelea, waendelee kujua nini kinafanyika. Sisi hazituhusu zile story kabisa.
Kwa hiyo tuwaachie wenyewe watu wa
Yaani tuwaachie wenyewe huko magharibi wapi, nchi za Ulaya wapi, yani tuwaachie hizo story zao. Sisi tu focus kwenye muziki wetu, kwa sababu tukisema tuwaendekeze sana na hizo story zao, tutashindwa kufanya vitu vikubwa, tutashindwa kufanya mziki tena, tutashindwa kufanya vitu ambavyo vinatupaswa sisi tufanye ili tufike. Hizo story zao tuwaachie wao bro. Yeah, tusifocus sana na kumwangalia sijui nani kafanya hivi, sijui hivi, imekuwaje, kushangaa nini. Tuache tu na story zao.
Babu Tale alisema wamefika pale kwenye mjengo wa P Diddy, walipelekwa na producer Swizz Beatz, eh?
Yeah, sababu tayari tu hata nimeona interview Lukamba naye amezungumza kwamba amefika pale kwa P Diddy, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, lakini tunarudi kule kule tu, stories zitaendelea kuwa story. Kuna kila mtu atazungumza anavyojua yeye, kuna mwingine atazungumza hiki, kuna mwingine atazungumza hiki, lakini mimi kwa ushauri na washauri wa Tanzania wote au maartist wote, wasanii wote wa Tanzania, hizo sio stories za kuziweka sana akilini. Kikubwa tu focus tu katika harakati ili tufike tunapopataka, kwa sababu tukianza kusema tuanze kwa kumfuatilia P Diddy muda huu, tutashindwa kufanya vitu vyetu kabisa kabisa, kwa sababu tukisema tumwangalie P Diddy kafanya nini, kesi yake inakuwaje, hao watu waachie wenyewe na mambo yao, sisi tu focus na muziki wetu.
Kweli kabisa.
Tena huu ndo muda mzuri wa kutumia ili muziki wetu ufike. Wao wana focus na stories za P Diddy, nyewe mnafanya kazi.
Kwa hiyo unasema hiyo inaweza kawa chance ya sisi kuwapita wa Nigeria kupitia hii.
Yeah, yani sio Nigeria, yani hata Kiafrika saizi muda wetu wa kufanya kitu kikubwa ili tufike, kwa sababu kila nchi sasa hivi ina focus na hizo stories za P Diddy. Kwa hiyo sisi kama sisi tu focus kwenye muziki, tu focus kwenye kazi, tuachane na hizo stories zao hizo, hazituhusu kwanza sisi.
Unafikiri kwa story kama hizi zinavyoendelea kupigwa, msanii sasa kama Diamond Platnumz unafikiria anakuwa katika hali gani?
Haiwezi kuwa katika hali mbaya yote. Si unajua ni story, kwani Diamond kama Diamond kwani ndo kitu gani? Au labda yeye atashtuka kwa kitu gani bro? Ni story tu ambazo yeye ni star, star kuzungumziwa ni kitu cha kawaida tu. Inakuwaje, inakuwa yani vitu simple. Tena muda huu kama ananisikia afanye kitu kikubwa sana, azidi kufocus, azidi kufanya magoma makali, aachane kabisa, yani hizi stories zisimchanganye, labda kumharibu hivi kwamba inakuwaje hivi kwa sababu alifika kule nini. Unaweza ukaenda sehemu na kisitokee chochote bro.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo kuna wasanii wana la kujifunza kupitia hizi changamoto wanazopitia rapa P Diddy kutokea Marekani, eh?
Ya, ni kikubwa kujifunza kwa sababu akikosea mkubwa, wewe mtoto unatakiwa ujue wapi urekebishe makosa ya mkubwa. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza wasanii. Yeah.
Wasanii wetu wa Tanzania.
Na Afrika kwa ujumla, ni sio Tanzania tu, kwa sababu kinachotokea kwa P Diddy kinaweza kikamkuta mtu yoyote yule au msanii yoyote. Kwa hiyo kuna kujifunza kitu kikubwa ili tujue nini cha kufanya basi.
Ametrendi sana P Diddy ndani ya mwezi wote.
Na sio kidogo, lakini tu kikubwa ni story ambazo hazina maana kwetu sisi. Kikubwa tufanye tu kazi ili tufikishe malengo yetu.
Story hazina mashiko.
Hazina mashiko, watu waache tu wenyewe watakavyoamua huko, wenyewe watajijua wamefanya hivi, wamefanya hivi, kazungumza hivi, na wasanii wao.
Wao kwa wao.
Wao kwa wao, sisi ndo muda wa kufanya kazi wa Tanzania. Tusizinakili hizo story zao, tuachane nazo na hizo story bro. Yeah.
Kwa hiyo na watu ambao wanaendelea kukazia kazia hayo mambo sasa.
Wabongo ndo walivyo. Wabongo kushadidia vitu ambavyo vina mantiki ndo tabia yetu. Ila sisi kuangalia vitu ambavyo vina maana hatuna aga tabia hiyo. Kiasi kwamba ramani labda huko Marekani au wapi huko kwenyewe huko watu wanafanya mambo yao, tunaona vitu vya kawaida tu. Yeah.
Kwa hiyo msanii namba 1 Diamond Platnumz, maana yake yeye alifanikiwa sana kuipeleka Bongo Flava International
Na so alifanikiwa, anazidi kufanikiwa, anazidi kuipeleka nchi yetu juu kimziki. Yeah, na maana nikamwambia msanii namba 1 Tanzania haipingwi, ukipingwa na lazima ukapimwa akili bro.
Tanzania. Unasema
Yaani ukimpinga Diamond kwamba sio msanii namba 1 Tanzania, lazima ukapimwe akili yako iko vipi.
ukapimwe na nani?
Ukapimwa hata na madokta wakakucheki kwanza. Ukipinga ni ukisema sio msanii namba 1, nitafutie wewe nani sasa?
Harmonize yupo.
Na Harmonize zao la nani lile bro?
Harmonize ametokea Mtwara.
Zao la nani? Yaani mpaka unamjua Harmonize.
Si zao la mzee Kahale.
No. Ule mkono wa Chibu mzee. Chibu anabaki kuwa Chibu tu. Ya, ni Diamond anabaki kuwa Diamond tu. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize haitotokea hata siku moja kuja kushika namba 1.
Mkono hawezi kuzidi kichwa hata siku moja mzee.
Hatotokea Harmonize kuishika namba 1.
Hata siku moja itakuja kutokea.
Labda Diamond aache mziki.
Labda aache muziki.
Ndio mshikaji anaweza akapambana akafika pale.
Bwana, ni Seko Brand huyo tulikuwa tunazungumza naye story mbili tatu, umeenjoy exclusive interview na Seko Brand. Ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ana kazi zake nyingi ameshazifanya. So unachotakiwa kukifanya, endelea kusubscribe channel YouTube ya Seko Brand, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Uzuri-Tv kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako. I'm out.